Saidi, hebu tuendelee na hii hadithi yako.
Naam.
Baada ya kuambiwa urudi nyumbani, ukarudi nyumbani, ukarudi tena hospitali kesho yake, ukaambiwa kwamba kuna dawa za kununua, I mean kuna maziwa ya kununua ya shilingi 25,000. Wakati huo mfukoni ulikuwa na shilingi ngapi?
Nilikuwa na 5,000.
5,000.
Nilikuwa na 5,000.
Ambayo ulipata wapi? Baada ya kutoka pale ulienda kuhangaika hangaika huko ukapata 5,000.
Nilienda nikahangaika hangaika kidogo nikapata 5,000. Kwa sasa
Na kipindi hicho, kurudisha nyuma kidogo.
ndio.
Kipindi hicho ulivyoenda kuhangaika ukapata 5,000, babake mzazi na baba mdogo walikuwa wako wapi kipindi hicho? Kwa sababu si walimwacha kwa mganga wa kienyeji?
Wapo makwao, hawana habari yoyote, yani hata ukiwapigia simu.
Kwao ni wapi ilikuwa?
Kwao ni vijijini huko Ngudu.
Kwa hiyo walirudi nyumbani.
Walirudi nyumbani.
Kwa hiyo walikuwa hawajui kama bado yuko kwa mganga au alishazaa.
Walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kwa sababu mimi nilienda pale kwa mganga nikamchukua mpaka nikampeleka hospitali, walikuwa hawajui chochote.
Na yule mganga yawezekana aliwaambia au hakuambia.
Nahisi waliwaambia kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wanafanya mawasiliano na yeye. Kwa sababu mimi ninachokifanya wanawasiliana.
Kwa hiyo mganga aliwaambia.
Kama bwana mgonjwa wako afikia hapa na hapa amechukuliwa, yeye ndio anawasiliana ndugu.
Na yule mganga. Ulivyoambiwa maziwa ya kununua na 5,000 na maziwa ni 25,000 ulifanyaje?
Nilishindwa, nikabidi nitoke nje kutafakari nifanyaje, kwa sababu kila nikimwambia nesi ananiambia hatuna cha kukusaidia, mtoto anahitaji maziwa. Bahati nzuri nikakutana na mama mmoja. Mama mmoja akaniambia kwamba mimi sina wa kukusaidia kweli, sina hela, sijaja hata na hela hapa. Nilimuomba hela akaniambia sina la kukusaidia kwa sababu sijaja na hela, sitembeagi na hela. Akaniambia mimi cha kushauri ni kitu kimoja. Kwenye hii hospitali huwezi kusurvive na huyo mtoto mpaka akapona. Wewe cha kufanya, fanya tu kitu kimoja. Nenda kwa daktari, muombe kwamba mgonjwa wangu huyu mama ana uvimbe begani. Sasa alikuwa anafanya matibabu Bugando. Kwa hiyo wenyewe watakuruhusu, watatoka na huyo mtoto na mama watampeleka Bugando. Sasa Bugando kule mtoto atachukuliwa atapelekwa ICU, alafu atahudumiwa kila kitu. Sasa alivyoniambia tu yule dada hivyo, ndio yule dada akawa ameondoka. Sasa nikasema ngoja nifanye hiyo process. Nikaenda kwa daktari nikamuelezea, nikaenda kwa manesi nikawaelezea, kwa manesi wauguzi nikawaambia issue ilivyokuwa. Wakaniambia ni sawa, huko sawa. Lakini sasa
Lakini wakati huu mama ameanza kupata huduma za kihospitali.
yani ni dawa toka ametumia jana, hajatumia dawa yoyote na hajasafisha kidonda, yupo. Na pale kila manesi wale wagonjwa wanasema kwamba mke wako mbona hamsafishi na anatoa harufu sana.
Hatutaki kujua kwa nini hakusafishwa na kilichotokea. Mimi hebu tuendelee. Ukaenda kwa daktari.
Nikaenda nikamwona daktari, akaniambia ni sawa, ngoja niwaambie manesi wakuandikie na kule kwa mtoto waandike ripoti ya mtoto, alafu sasa ndio tutaita gari la Bugando watakuja kukuchukua.
Ukamwona daktari.
Nikamwambia ni sawa. Ndio nikaanza sasa, akaniambia kaa hapo usubiri, nikasubiri. Kusubiri, kusubiri, wakaniambia kwamba haitawezekana hadi kesho. Nikamwambia sawa, haitawezekana hadi kesho, lakini mtoto ataishije? Na mimi sina hela, mtoto ataishi. Maana mimi lengo langu nimpeleke mtoto, yani huduma ya mtoto sio mama. Mtoto kwanza. Akaniambia wewe hatuna la kukusaidia kwa leo, njoo kesho. Ikabidi sasa sina la kufanya. Baadaye sasa wakaniambia kwamba nesi akaniambia mtoto anahitaji dawa fulani, dawa fulani. Nikasema sina hela, chukua ile karatasi la msamaha uende ukatafute dawa. Akaniandikia ile karatasi ya dawa, dawa zenye karibia dawa 5. Nikamwambia sasa hii dawa 5 mimi nitazitoa wapi? Nikatoka hapo, nikachukua ile karatasi la msamaha, nikachukua na ile karatasi ya dawa, nikaenda pharmacy ya ndani Seketuri. Nikafika pale nikampa yule kaka, akaniambia tena unataka dawa tena, nimeshakusaidia tunataka dawa tena. Nikamwambia nataka dawa. Akaniambia kaka, sasa kwa nini mke wako anajifungua hujajipanga? Nikamwambia nilikuwa najipanga lakini sasa ndio imetokea hivi kwa dharura. Lakini unataka ujipange. Lakini sasa ni makamo tu yule kijana tunalingana, akaniambia basi nitakusaidia. Katoka hapo akaenda kunitafutia tena dawa. Kanitafutia dawa zote ikabaki moja. Akaniambia hii sasa nimekosa, nimekusaidia hizi zingine lakini hii hapa nimekosa. Nikamwambia sawa, haina shida. Kufika kule nikaipeleka zile dawa kwa mtoto.
Kufika kwa mtoto kule nikamwambia bana, nimepata hii dawa hii hapa na hii, lakini moja haipo.
Wakati huo mtoto yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi.
Ugonjwa mahututi wale kwenye watoto ambao hawajatimiza muda.
Mhm.
Sasa kufika hapo nikamwambia dawa hii hapa ndio imekosekana.
Na wewe hujamuona.
Sijamuona. Yaani mpaka natoka humo sijamuona. Maana walikuwa hawaruhusu kuingia.
Mhm. Mhm.
Kufika hapo nikampa ile dawa, nikamwambia dawa imepeleka, akaniambia hiyo haina shida, hii inatosha. Nikamwambia sasa na utaratibu wa kwenda Bugando inakuwaje? Akaniambia tumeshakwambia kwamba ni hadi kesho. Kwa kesho asubuhi njoo, nenda nyumbani uje kesho asubuhi ndio tutafanya hizo process za kwenda Bugando. Nikamwambia sawa. Nikatoka hapo nikamwacha mgonjwa siku ya pili hiyo. Ile siku ya kwanza nilipewa hela na yule dada, nikamnunulia chakula akaendelea kula. Ile siku ya pili nikawa na balance shilingi 1000 tu mfukoni. Nikasema sasa hii 1000 ngoja nichukue tu nikanunulie angalau wali maharage.
Kwenye ile 5,000 wewe umenunua nini na nini kabaki 1,000?
Ile 5000 nimetumia nauli, nimetumia na nani kuna nguo fulani ambayo nilimnunulia.
Mm. Ulimnunulia.
Nilimnunulia nguo.
Mhm.
Kuna kanguo fulani nilimnunulia.
Cha mke wako. Mhm.
Nilimnunulia kwa sababu alinipigia simu akaniambia sina nguo hivi na hivi zote zimechafuka.
Mhm.
Nikapita hapo nikamnunulia kanguo nikampelekea ya mtumba shilingi 2500.
Ya mtumba. Mhm.
Sasa nikabidi ni nani sasa nichukue ile 1000 nimnunulie chakula. Kaendelea kula wali maharage hapo, mimi nikawa nimeondoka, nikamwambia basi tutaonana kesho, kesho ndio utaenda Bugando. Akaniambia sawa, lakini naumia, yani kidonda kinauma sana, kinavuta, kinachoma, kinavuta, kinavuta. Nikamwambia wewe pole, nitamaliza tu mambo yatakaa sawa. Endelea kukaa, nikaondoka. Kuondoka, kabla sijatoka getini kuna dokta akaniambia mgonjwa wako anaonekana na tatizo kubwa sana. Vipi imefikia wapi? Nikamwambia kuna manesi wameniambia kwamba hadi kesho, leo gari halipo. Akaniambia haiwezekani, ngoja niende. Akanirudisha yule dokta akaniambia sasa hivi inatakiwa mtoto atoke hapa na mama aende Sekou Toure. Na aende Bugando.
Aende Bugando au sio? Mm.
Ngoja nikufanyie hizo process alafu kabidhi mtoto na mama mpeleke Bugando, kwa sababu kwa hii hali hii ina maana atakaa hapa hatapata dawa yoyote. Bora aende Bugando na mtoto hatapata dawa yoyote, yani hatapata huduma zote.
Mm.
Kwa hiyo itabidi atoke hapa tumpeleke Bugando. Nikamwambia nitashukuru sana kwa sababu alishaniambia hadi kesho. Nikamwambia kaa hapo hapo usubiri nifanye hizo process. Nikakaa hapa, nikakaa hapa kwenye mida saa kitu kama saa 9 hivi. Fika saa 9 ndio dokta akanifuata. Nimeshaandika barua hii hapa, nimeshaandika ya mtoto ya mama hii hapa. Kwa hiyo kaa hapo hivi, nimeshaambia manesi wameshapiga simu Bugando gari linakuja. Nikamwambia namshukuru Mungu. Nikasubiri hapo, nikakaa, nikasubiri, nikaona gari limeingia. Gari limeingia, nikakaa hapo kama dakika 15. Mtoto akachukuliwa sasa.
Akaletwa bado ana oxygen.
Na oxygen. Na maana sasa hakuna yule sasa mtu wa kumbeba ule mtoto ili akaa naye kwenye gari.
Ehe. Mm.
Akaa naye kwenye gari. Nikabidi sasa nimbebe mwenyewe. Nimbebe ule mtoto nikae kwenye gari. Nikambeba ule mtoto na mama naye wa kubebwa kuwekwa kwenye gari. Maana watu wengine waga yani hata kunisaidia kama huyu mtu anatakiwa apandishwe kwenye gari, na watu wengine.
Pale gari lilivyokuja, manesi na madaktari hawakukusaidia kumuingiza kwenye gari?
Manesi hawakunisaidia wenyewe, waliingia kule akasema ngoja naenda kubadilisha nguo na kuja. Sasa muda huo sasa anatakiwa apandishwe.
Yule driver wa ambulance.
Amesimama pembeni.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Mimi tu nilinani, kuna mama mmoja alinishikia ule mtoto, ndio nikabidi nimnyanyue.
Ehe.
Maana alikuwa anatanguliza mguu mmoja. Maana mguu mmoja ulikuwa umevimba. Sasa akatanguliza ule mzima, nikambeba, nikamkalisha.
Ehe.
Kalisha pale na mimi nikaingia nikamwambia yule dada anipe ule mtoto. Akanipa ule mtoto nikampakata. Nikampakata ndio gari ikawa inaondoka sasa.
Saidi, Saidi, Saidi.
Ndio. Ndio.
Kwenye ambulance sisi kuna kuwaga na manesi.
Manesi wapo ndio.
Wale manesi uliwakuta mle ndani. Wao wakafanya nini?
Wale walikuwa tu na walikuwa wamebeba si gloves, si wamebeba nini, lakini nesi alichokifanya humo kwenye nani, kumwangalia tu ule mtoto, mfunga si kadude gani hapa mkononi.
Ehe.
Lakini hakuna alichokifanya kusema kwamba eti atanisaidia mtoto, hapana. Aliingia tu pale,
Okay, anyway. Then mkaondoka kwenda Bugando.
tukaondoka kwenda Bugando.
Mhm, mlivyofika?
Tulivyofika tu pale,
Mlipokelewa vizuri vizuri, akaanza kupata huduma
Tukapokelewa pale emergency vizuri. Mtoto akapelekwa moja kwa moja.
ICU tena,
Akapelekwa ICU.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Baadaye sasa ndio ikawa sasa ni kufungua faili la kulazwa. Na kufungua faili la kulazwa. Kabla hajaenda kulazwa, ikabidi sasa wameniandikia zile gharama za pale emergency kwamba hizi hapa ndio kalipie. Kisha lipia hizi, nikaambia sina hela, nahitaji msamaha. Kwa hiyo naomba mgonjwa wangu aende wodini, aende wodini. Kufika hapo kwanza emergency pale wakaniambia kwamba nenda kachukue majibu ya huo ugonjwa. Kisha chukua majibu unakuja sasa nao ile karatasi.
kwa sababu na wewe ile karatasi ya Bugando ya majibu ambayo hujachukuaga majibu,
Sijachukua majibu, nilikuwa na ile kadi.
ile kadi
Ile kadi. Kwa hiyo wakaniambia kwamba kachukue majibu, nikaenda nikachukua majibu. Kuchukua majibu nikaleta pale emergency, emergency ndio akaniambia chukua basi na kuandikia karatasi la msamaha uende kule kwenye pharmacy ukalipie hizi nani. Utaenda kuonyesha tu wataingiza hii hapa basi utatibiwa kwa msamaha kwa hapa. Msamaha upo kwa hapa emergency. Ila ukienda kule ni na maana emergency na kule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo na wagonjwa wawili, mama na mtoto.
Kwa hiyo hapo una wagonjwa wawili, una mama na mtoto, na mfukoni una buku.
Na buku ndio ilikuwa nitakuwa nitoke hapo Sekou Toure niende nyumbani. Bahati nzuri ndio daktari akaniambia leo leo natakiwa uende Bugando.
Kwa hiyo baada ya pale emergency ukapata msamaha
Nikapata msamaha pale wa mama na mtoto. Wakaniandikia pale, nikaenda kule pharmacy wakaingiza, wakaniambia ni kiasi fulani.
kiasi gani?
Waliniambia walivyoingiza tu pale, kumbe yule nani pharmacy pale wakaniambia kwamba ni 127,000 na mia ngapi sijui. Nikamwambia sasa sina hela. Nikarudi pale pale kwa yule alioniandikia. Kufika pale akaniandikia hela nyingine, kuna hela nyingine nimesahau, akaenda akaniandikia, nikaenda pale akaniambia sasa, nikapeka pale pharmacy wakaingiza, akaniambia hizi ulizoingiza, hizo alizoandika hazipo, zipo hizi za kwanza.
Akaiongezea juu ya laki.
Nikamwambia, akaniambia mtoto akatumia 2000, alafu mama akatumia sijui laki na ngapi. Nikamwambia kwa hizi dakika akatumia laki ya wapi? Nikamwambia sasa natubishia.
Siwezi kujua Saidi kwa sababu walivyompokea, ngoja nikwambie, walivyompokea, kumbuka mama alijifungua na hakujifungua vizuri sehemu salama, lakini kumbuka na kidonda ambacho kile kidonda sasa hiyo kimefunikwa funikwa au kilikuwa kimeshafungwa bandage.
Nikawa nabishana nao. Ndio. Waka imefungwa bandage.
Kwa hiyo huwezi kujua walichokifanya pale emergency. Kwa hiyo kwa hizo dakika chache mtu anaweza katumia hata milioni, unajua. Kwa hiyo ulifanyaje sasa?
Niliendelea kuwabishia, ila kuna kaka fulani ambao toka nimeanza kuja kwenye vipimo nilikuwa nafahamiana naye, akaniambia bwana huyu mtu ana hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio akaniandikia, nikaenda kule.
Sasa hiyo hujapewa majibu.
Bado sijapewa majibu. Nikatoka hapo, ule kaka akaniambia nenda kwenye majibu kule nani maabara. Nikaenda kule nikawapa ile kadi. Hazikuisha hata dakika mbili wakawa wameshanirudishia ile karatasi, wakaniambia majibu yako haya hapa.
Peleka kwa daktari.
Wameandika Kiingereza, siwezi kusoma Kiingereza. Nikabidi nimfuate yule kaka alioniambia kama nikachukue majibu nimpe ile karatasi. Ndio akanielezea bwana, mke wako ana saratani hivi na hivi na hivi.
Na alipimwa kipindi hicho halijapasuka.
Leo tumpigie alijapasuka.
Na kwenye ile kadi imeandikwa saratani ya nini na ina stage gani.
Mimi nilimuuliza tu kwa sababu ilikuwa ni Kiingereza, nilimuuliza tu yule kaka akaniambia ana saratani, ila tumempigia daktari, tumemuelezea issue ilivyokuwa, ndio akasema kwamba huyo mgonjwa apandishwe wodini, amsubiri daktari.
Kwa siku hiyo sasa.
Kwa siku hiyo sasa.
Saidi, hata ukiwa unajua kusoma Kiingereza, Majibu ya hospitali na Kiingereza ni vitu vikubwa viwili tofauti. Sio wote wanaojua kusoma Kiingereza wanajuaga pia kusoma vya kidaktari. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo pole. Ulivyopelekea yule kaka ikawaje?
Akaniambia bwana, mgonjwa wako ana tatizo hili na hili. Kwa hiyo tumeshawasiliana.
Saratani ambayo sasa ina kiwango gani na nini?
Kwa kweli kiwango sikuwa nimefuatilia, aliniambia tu kwamba ni saratani ambayo ipo kwenye mshipa wa ini.
Mshipa wa ini.
Wa ini.
Ehe.
Ila sikuweza kumuulizia sana kwamba nani, kwa sababu nilikuwa sina uelewa ule ugonjwa.
Ehe.
Kwa hiyo nikamwambia tu bwana. Akaniambia kwamba ana saratani, ndio akaniambia kwamba nimeshampigia daktari, ameambia huyo mgonjwa apandishwe wodini.
Ehe.
Nilipoambia apandishwe wodini, kwamba apandishwe wodini mimi nirudi nyumbani. Akapandishwa wodini. Kufika kule ndio nikamfuata yule kaka tena nikamuuliza sasa ameshapandishwa wodini na siwezi kujua ni wodi gani, na mimi wakati anapandishwa wodini mimi kuna mambo ambayo nilikuwa namalizia huku. Akapandishwa wodini, alipopandishwa tu wodini ndio nikarudi kwa yule kaka. Sasa nataka nijue kwamba amelazwa wodi gani ili nini nikamuone nimuage, ili hata kama kesho nakuja nisihangaike kama yuko wodi gani. Akaniambia basi nenda wodi ya saratani ya wakina mama saratani. Alafu ukitoka hapo sasa ndio nitakupeleka kwa mtoto alipolazwa. Nikatoka hapo nikaenda kwa mama, kutoka kwa mama ndio nikaenda kwa mtoto.
Mtoto ambapo alilazwa wapi?
Alilazwa namba 2 ICU.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofika hapo manesi kwa mtoto, manesi wakaniambia natakiwa uje kesho. Tumeshapata taarifa kama mama ana tatizo hili na hili, kwa haruhusiwi kunyonyesha. Hatoki maziwa, lakini hata kama angekuwa anatoka maziwa haruhusiwi kunyonyesha. Kwa hiyo sisi tutamhudumia, tutatumia maziwa ya umu, alafu wewe unachotakiwa tu ni kununua Pampers, unaleta Pampers za mtoto. Kwa niambia ni sawa, mimi nikaondoka. Kwa sababu yule ndio mwenyeji wangu. Nikamfuata yule kaka, nimeshafikia hatua hii, nishamuona mtoto. Nitakachokifanya sasa hivi ni kipi? Akaniambia sasa, wewe nenda kesho asubuhi uje. Ndio nikatoka hapo na buku mfukoni.
Na hujala
Sijala toka asubuhi, toka kwa mganga kienyeji, toka kwa mganga, toka nilivyotoka nyumbani asubuhi sijala chochote.
asubuhi.
Ile buku ndio inanitunza ili angalau nipate nauli. Kwa sasa nilipotoka hapo ndio nikaenda nikatoka getini pale, nikapanda gari nikaelekea nyumbani.
Mhm.
Ndio nikaelekea nyumbani. Nilifika nyumbani mida ya saa 12, sikuenda popote. Ikabidi tu nikae tu nitafakari. Nyumbani kwangu sina TV, sina nini, ikabidi nikae tu kwanza nitafakari kwanza nifanyaje.
Kamchele, kaunga, kamarage ulikuwa nako ndani au?
Akapo hamna kitu kabisa.
Kwa hiyo uliingia ndani na njaa yako.
Niliingia tu kwanza nililala mpaka kwenye mida ya saa 2 hivi usiku, nikaenda huko magengeni huko. Watu wanayenijua wakanipa wali maharage nikala, nikaja nikalala.
Mhm.
Nikalala, kesho asubuhi nikaamka, sijanawa uso, sijaoga.
Unakumbuka ilikuwa tarehe ngapi hiyo? Ilikuwa ni lini?
Tarehe ya
Ya hiyo siku ambayo umeenda sasa, umetoka Sekou Toure umeenda Bugando.
ilikuwa tarehe 13.
Mwezi huu. Ehe.
Ilikuwa tarehe 13.
Yaani mwezi huu wa 8.
Huu wa 8. Huu wa 8.
Wa 9.
Huu wa 8.
Wa 8?
Wa 8.
Okay. Mwezi huu wa 8.
Wa 8.
Ehe.
Kwa sasa nilipoenda kwa mantilie nikapewa wali maharage kwa sababu nilikuwa nafahamiana na watu, nikala hapo nikanywa maji nikaenda nyumbani.
Mama kule yeye hajala chochote.
Hajala chochote. Nikakumbuka tu kumbukumbu kwamba kuna siku alikuja kukata kinyama, wakaniambia kwamba alilazwa siku hii, siku moja.
Eh.
Siku ya pili yake nikadaiwa hela. Sasa nikasema alilazwa, lakini kesho yake walimletea chakula akala chakula cha humo humo. Nikasema tu, nikasema imani huko huko atakula huko huko.
Ah, kwa hiyo ukawa na imani kula chakula. Ah.
Kesho nikienda nitafanya chochote, lakini asubuhi sina nauli ya kuondokea.
Una buku imeisha.
Buku imeisha, nimebaki na 400.
Ehe.
Nimebaki na 400. Kufika ile asubuhi nikasema sasa hapa cha kufanya nitoke hapa niende Bugando. Hii hela 400 hainitoshi. Maana kwenye 100 nilikuwa nimeshachukua 100 nikanywa nipeleke Pampers.
Lakini pia umeambiwa upeleke Pampers.
Nipeleke Pampers. Yaani wewe naenda na chochote, yani kumuona mtoto niende na chochote. Sasa kwenye ile 400 nimetoa 100 nikanunua maji ya 100 nikanywa, ikabaki 300. Sasa hii 300 hizi ikanifikisha mjini pale Nata pale, hizi ikanishusha pale, alafu nikapandisha mlima kwenda Bugando.
Hata kwa miguu.
Nikasema sasa hapa nikufanya. Nikakaa pale stendi, nikatoka nyumbani nikavaa nguo, nikajiandaa vizuri. Nikafanyaje? Nikaenda pale stendi. Nikasema hii 300 siitumii.
Nitaomba mpaka nitapanda tu, nitaomba, nitapanda niende mpaka Nata pale. Nikafika stendi pale, nitoka nyumbani saa 12, nimekaa stendi, nimekaa. Nimekaa nasema hebu ngoja basi apite hata mwenye daladala ambao ananijua, angalau niingie kwenye daladala niende mpaka Nata. Nikakaa, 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 kila ninayemuomba hamna, kila mtu ninayemuomba hamna. Nikasema basi haina shida kwa sababu sasa hili hapa limeshanishinda la kuomba. Nitatumia hii 300, bwana nimepeleza 100, niende wapi? Niende Nata pale. Nimepita daladala hapo. Nikamwambia konda nina 300 bwana, nimepeleza 100. Niende hapo wapi? Nata, nashukia Nata. Panda twende. Nikasema Mungu kaniona leo. Nikapanda, kupanda pale, panda nikapanda nikashukia Nata. Kushuka Nata pale ni saa 2:30.
Asubuhi.
Na nesi jana aliniambia kwamba kufika pale kuja kumuona mtoto ni saa 1:30.
Kwa hiyo ameshachelewa.
Saa 1 nishachelewa. Alafu unatakiwa umuone mtoto saa 1:30, kama hujamuona mtoto mpaka saa 10 jioni ndo unamuona mtoto. Nikamwambia sasa fanyaje? Kufika hapo sasa nikashuka. Kushuka hapo sasa nikaanza kupandisha ile barabara ya kwenda wapi? Ya kwenda Bugando. Nikasema hamna, yani kuna ice mpaka 500 pale kwenda mpaka nani pale.
Na pale kuna ice lakini huna hela.
Sina hela, nitakiwa nipande ule mlima niende wapi? Seketu nani Bugando. Nikasema haina shida, nitakimbia. Nilikuwa nimevaa hivi hivi. Nikavua ile nikaivua hii shati hii nani nikafunga. Nikasema sasa hapa nakimbia hadi wapi? Hadi Bugando. Kufika hapo nani kuanza kutembea. Kila nikitembea naona sifiki. Magari yananipita tu, mara unaenda hivi unakata. Nikasema nitafika mlima nitafika saa ngapi?
Na ni mlima alafu.
Alafu kuangalia muda ni saa 3 kasoro dakika 1. Nikasema sasa humu nitafanyaje? Nafika pale kwenye majeneza pale. Na sehemu kuna majeneza, watengeneza majeneza barabarani. Nikasema saa 3:05 hii hapa, sasa nitafanyaje? Alafu nikasahau, nikasema nyumbani nina barakoa. Alafu nimesahau pale getini, siwezi kuingia bila barakoa. Nikasema
Yaani vingine ni vinachekesha kwa kweli. Yaani hapo umepita kwenye majeneza na ni mlima, umejifunga koti, ukakumbuka hujabeba barakoa, 100 huna ya kununua.
ni mlima kwanza, alafu kuangalia sasa barakoa. Alafu barakoa ninayo hiyo hiyo nilionunua toka kipindi cha kinyama mpaka leo ninayo. Alafu sija nani?
Yaani kipindi ulivyompeleka kwenda kutolewa kinyama, hiyo barakoa.
Nilikuwa na hiyo barakoa ninayo. Nimeitunza tu ndani, nimeiweka. Sema hii sehemu yote nikienda niliingia hapakuwa na shida.
Na siku ile uliingia na ambulance, hakukuwa na shida.
Kwenye kutoka hamna shida, kwenye kuingia pale getini pale.
Ndio bila barakoa.
Hauingii.
Na hiyo imeshafika saa 3, muda wa kwenda kuona wagonjwa.
Nasema na dakika 5.
Muda wa kwenda kuona wagonjwa umeisha.
Kwa mama unaweza ukaingia, ila kwa mtoto huwezi kuingia. Mimi nataka nikamuone mtoto.
Ndo nia yako.
Ndio nia yangu. Kwa mama nitaenda baadaye.
Ehe.
Sisi nikasema barakoa sina, mwili mzima amenitoka jasho. Sema ingekuwa ni karibu nyumbani ningerudi nyumbani nikachukua ile barakoa. Sema sasa sitaweza. Hebu ngoja nitoke hapa nitembee, afu nitakaye mkuta getini pale nimuelezee, kama atanielewa nitaingia, kama hatanielewa basi nitatumia njia nyingine tena kupata hiyo barakoa, kwa sababu huwezi kuingia bila barakoa. Nikatembea nikatembea mara saa 3:20, afu bado sijafika, napanda mlima. Nakimbia nimevaa viatu hivi. Sasa hivi viatu naona kama vile vina joto, na nikabidi nivivue viatu nivifunge. Nikaanza kukimbia huku nimevibeba. Kimbia kweli, yani nakimbia kweli. Bahati nzuri ingia nikafika. Kufika pale getini nikakuta wadada. Nikaanza kuelezea, bwana sina barakoa, naomba niingie. Haiwezekani bila barakoa. Barakoa zinauzwa hapa. Nikasema kwanza ngoja nipumue kwanza, niende pembeni kwanza hivi ili nione nitamuelezaje huyu mdada atanielewa, nitaingia.
Sasa hiyo na viatu karudia kuvaa.
Nikarudia kuvaa, nimerudi nimevalia getini, nilipoingia tu pale nikavaa, kabla sijaingia getini nikavaa. Sasa nikasema huyu dada nitamuelezaje atanielewa? Nikaenda pembeni, nikatunga sheria zangu, nikasema huyu hapa nitamuelezaje ambavyo atanielewa nitaingia. Kaenda kumuelezea dada akakataa kabisa. Nikaenda kwa mkaka huku, nikamwambia huku panaruhusiwa kutoka, huku kuingia, kamueleza yule dada ambao nilimwambia hajanielewa. Nikasema basi bwana, haina shida. Nikaenda kwenye kivuli nikakaa. Kukaa kukaa, baada ya muda huyo dada akawa ametoka, akaingia dada mwingine. Zamu yake ikawa imeisha, akaingia dada mwingine. Alipoingia tu dada umeshaisha, anaingia tu pale, chochote kitakachotokea ndani chochote nitapambana nacho.
Sasa na muda wa kuingia hospitali si umeisha?
Muda wa kuingia watoto nimeshachelewa.
Na hata muda wa kuingia kwa mama umeshaisha.
Umeshaisha kabisa, umeshaisha. Nikabidi nimkute yule dada sasa ambao ndio kaingia. Ikabidi nimuite pembeni, nimuelezee.
Dada ameungua meno. Yaani hakunielewa kabisa, yani hakunielewa kabisa na huyo mwingine. Nikasema hakunielewa.
Huyo mwingine wa pili.
Akaniambia hapa kuna kamera hapo ukiingia unaonekana. Nikasema da. Nikaenda pembeni huko hivi, nikaenda kumuelezea yule kaka, nikamuelezea yule kaka, nikamuelezea yule kaka, yule kaka akanielewa. Kunielewa ndio akampa taarifa yule mwingine. Ndio kuniruhusu kuingia.
Mhm.
Muda huo ni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 7:30. Yaani nimeshakosa kabisa kila kitu.
Chai hujanywa,
Sijanywa chochote toka saa 12, toka nyumbani saa 12.
unakuja kuingia saa 7 wakati watu wanaleta chakula cha mchana,
Ingia saa 7. Wanaleta chakula cha mchana, wengine wanatoka.
ndo kaingia. Bahati nzuri ni muda wa kuona wagonjwa, ulienda moja kwa moja kumuona mtoto.
Nikaingia moja kwa moja kwa mtoto. Kufika huko muda umeisha mpaka saa 10:30.
Mhm.
Ndio kumuona mtoto. Nikasema basi mtoto ngoja nimweke pembeni kwanza, niende kwa mama juu. J4 kule juu. Kufika kule nazuiwa tena na huko nisiingie. Nimuone kwanza daktari, wale manesi wasimamizi humo. Kufika kule kufokewa, kufokewa, kufokewa.
Kwa nini umechelewa?
Nikamwambia ni sawa. Ananiambia kama ananifokea vitu vingine, ananiambia nani mke wako toka jana hana mtu wa kukaa naye, hana nani, hana ndugu, huyu hana ndugu. Nikamwambia ndugu zake wapo lakini wamenisusia. Sina, yani ni mimi tu kama mimi. Wamenisusia. Kwa hiyo ni mimi tu nikitoka ameshasafishwa, amefungwa vizuri, huduma anaendelea nazo.
Lakini uzuri ameshasafishwa kidonda na huduma anaendelea nao vizuri. Mhm.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Ni sawa, tunakuruhusu, lakini sasa nenda kamuone alafu utakuja. Ukienda kumuona alafu utatufuata. Kaniambia nilivyomuona analia tu, kaniambia kwa umenitelekeza tu toka jana hujaja. Kaniambia sasa ningelala hapa kwenye wamama, huwezi kulala humu.
Si wanalia kwa sababu ni saa 7 asubuhi hujaja na watu ameona watu wanakuja kuona wagonjwa
Anambia, nikamwambia umekula? Ananiambia nimetoa tu viuji vimefika humu toka jana sijala chochote. Na ni mzazi. Nikasema sasa hapa na nyumbani mimi sina chochote, nitamwambia nani apike chakula sasa angalau anipe hela nikupikie chakula nikuletee. Hamna mtu wa kupika, hamna cha unga, hamna cha nini, na maana hapa sina hata nauli.
na ndugu zake hawapo
Tafanyaje? Ndugu zake hawapo. Ndugu zake nawaambia wananiambia masuala mengine ya mahali. Sisi wewe pambana nayo.
kwa sababu hujatoa mahari.
Hapo majirani wa hapo, majirani hapo kwenye saluni ninapofanyia wananiambia huyo bwana kama ameshamchukua achana naye.
Lakini wewe roho yako inampenda mke wako.
Inakataa kabisa hata kama angekuwa hana mtoto. Yaani roho inakataa kabisa. Nikasema huko ninapokwenda kukimbilia naweza nisipate hata riziki.
Ehe, akaendelea kukufokea
Akaendelea kunifokea huyo nesi, akaendelea kunifokea. Akaniambia sasa kuna dawa hizi hapa zinahitajika. Nenda kwanza kaulizie kule zinauzwa bei gani, alafu ndio utakuja sasa. Akanipa lile karatasi nikaenda kule pharmacy. Akaniambia nenda pharmacy ya ndani ya pale getini kwa hapo hivi pharmacy ya ndani. Nenda akampa ile karatasi, ataingiza hizi dawa, atakuangalizia kwamba zinauzwa bei gani. Nikachukua ile karatasi nikaenda mpaka namba 3 kule. Nikaenda kwa nje huko kwa walinzi kule, nikaenda ile pharmacy ya pale, nikampa ule dada, akaangalia ile dawa, akaniambia hii dawa ni 49,800.
hapo mia ngapi?
Na buku ile, yani ile nani, yani ile imeisha 300 ile si ndio nimelipia kutoka Igoma kuja hapo nani.
300.
Ni sina hata 100. Na maana sina, yani sina hela ya kurudia. Alafu nimeshaambiwa kama dawa hizi shilingi 49,800.
Ukafanyaje kwa haraka haraka?
Nilipoambiwa hivyo nikabidi niende kule kwa doctor. Kwa nesi yule aliyoniandikia dawa. Akaniambia kwamba hizi dawa ni 49,800. Inatakiwa sasa hizi dawa anaanza dozi. Hata kama ukimwacha bila kumpa dawa, na maana hatuwezi kumpa huduma yote bila kuwa na hizi dawa. Kwa hiyo atakuwa ununue hizi dawa ili aanzishe dozi. Kaambia ni sawa. Hapo napiga plan hii 49,800 nitaipata wapi na hapa mfukoni sina hata 100.
Tafanya na huyu mtu atakiwa aanzishe dozi. Na leo hapa panahesabiwa kama bana leo kilala ni hela. Na mtu analala huko afu apatiwe huduma yote zaidi ya kusafishwa. Ni nini sasa?
Sababu zile dawa hazipo.
Nikatoka hapo nikaja huku moja kwa moja.
Wapi?
Yaani nilivyochukua ile karatasi ya dawa na hii hela sina, nikabidi nimuone mgonjwa. Mama, nilivyomuona mama, nikabidi sasa, ilikuwa ni mida ya saa kama saa 8:30 hivi. Nikasema muda kwa mtoto bado mpaka saa 10:30. Nikabidi sasa hapa nikae na mgonjwa hadi hiyo saa 10. Ikifika saa 10 nikaingie nimuone mtoto.
Walikuruhusu kukaa naye?
Nilikaa nje kwenye fomu. Nilitoka tu hapo nje nikaa kwenye fomu hapo, ndio akaniambia bwana, ndio nikawa nasubiri muda wa kwenda kwa nani, kwa mtoto saa 10:30. Naangalia tu muda.
Na dawa unatakiwa ununue.
Na ni karatasi hapa kimeandikwa kabisa dawa.
Na kwa mtoto unatakiwa upeleke Pampers.
Nitakuwa nipeleke Pampers. Nasema sasa nikawa nafikiria nesi aliniambia kwamba kesho ukija uje na Pampers. Alafu naenda kumuona mgonjwa bila kuwa na Pampers. Nitafanyaje? Nikabidi tu ngoja tu nisubirie huo muda kwanza ufike saa 10:30 nikamuone. Chochote ataniambia nitamuelezea, kama atanielewa basi, kama atanielewa sawa. Nikakaa hapo nje na nasubiri muda sasa ufike. Nikakaa saa 8:30, saa 9, naangalia tu muda saa 9:30, mara saa 10, nikaenda saa 10 kabla saa 9 na saa 10:30 nikaenda kule nikaingia. Kuingia pale nikamwambia mimi ndio baba yake na ule mtoto anaitwa nani? Hajapatiwa jina bado, ila ni mama yake anaitwa Esther Deus. Nikamwambia ni sawa, ingia. Nikaingia. Kuingia sasa mle nikapambana na yule sasa alioniambia kama nije na Pampers. Nikamwambia nimekuja na hivyo vitu. Sasa mtoto wako akifanya hivi, akinya, akifanyaje, tutamfanyaje? Kwa sababu sawa tunampatia huduma zingine lakini Pampers unatakiwa ulete. Haya, amejichafua, amefanyaje, tutafanyaje? Nikamwambia sina hela. Sasa huna hela tutakusaidiaje wewe kama baba, tutakusaidiaje? Nikamwambia
Hapo mtoto amemuona tayari.
bado sijamuona, natakiwa unawe pale maji ndio muone mtoto. Namuona kwanza nesi ndio anakupa ruksa.
Na barakoa.
Sina barakoa. Barakoa ni pale nje ndio zina nani sana.
Lakini
Pale getini.
kwa kule ndani ilikuwa sio shida.
Sio shida. Kiti kidogo kimekaa kama hivi. Nikamwambia nesi nina tatizo moja, naomba tu kama dakika 2 nikuelezee. Unaweza kanielewa kama utanielewa. Naomba nikae nikuelezee. Kaa hapa hivi, nikakaa. Nikamuelezea mambo yote yalivyokuwa, nikamuelezea. Akaniambia pole sana. Lakini sasa sisi hapa ni wasimamizi. Leo nitakuja mimi, kesho atakuja mwingine, lakini mwingine naye atakuulizia haya haya. Lakini sasa unatakiwa tu ujitahidi upate hata angalau 5,000 ya nini? Ya Pampers. Unakuja tuna 5,000 ya Pampers au unanunua Pampers unatuletea. Ni pole, yani pole. Kwa hilo ukuta ni pole, lakini sina kusaidia ila pole. Nikamwambia basi naomba kumuona mtoto, nimuone tu mtoto niondoke. Ila kesho nitaenda kujipanga, nitakuja na hivyo vitu. Akaniambia sawa, nawa mikono hapo, muangalie mtoto. Nikanawa mikono, nikamfunua mtoto. Mtoto anaendelea vizuri lakini anapumua haraka haraka ile. Nikasema nikamuuliza nesi, hii nini sasa? Ni kawaida au? Nikamwambia huyu mtoto ana tatizo, kwa hiyo bado anapumulia mpira. Kwa hiyo
Kwa hiyo wakati unaenda kumuona walikuwa wamemtolea ule mpira.
walikuwa hajamtolea.
Kwa hiyo alikuwa ulimuonea wapi anapumua kwa shida?
Si hapa, yani hajafungwa nguo yoyote, yuko tu.
Kwa sababu kule si kuna joto kwenye incubator.
Yani ana Pampers.
Ameshatolewa, alikuwa ameshatolewa ICU akapelekwa kwenye incubator zile za watoto.
Kibeta. Za watoto. Sasa kawa anapumua haraka haraka, nikamuuliza tatizo ni nini? Haina tatizo, haina shida. Wewe nenda tu nyumbani, kesho njoo na hivyo vitu. Sisi ni manesi, tutashughulika na hili. Ila hana tatizo. Kwa sasa huyu mtoto kila kinachopimwa hapa kinaandikwa. Kila kinachopimwa kinaandikwa. Siku ya kuja kumtoa huyu mtoto utaangaliziwa zile gharama kama alimpima kitu fulani, alimpima kitu fulani, alimpa hiki hapa na hiki, utapata orodha yako. Ila nenda kajipange. Nikasema sasa basi nashukuru, kwa hiyo naweza nikaondoka. Nikamwambia unaweza kaondoka tu, haina shida, ila kesho asubuhi wai. Ni wahi kesho tena. Sasa kesho asubuhi nauli. Mimi tu mwenyewe najiuliza, nauli itatoa wapi kesho tena nirudi tena huku. Nikamwambia kenda pale nikatoka hapo nje kwa wale watu, nikakaa pale kwa wale watu waliokaa pale, nikakaa pale nikaanza kutafakari.
Kabla hujatoka nje ya gate kabisa.
Sijatoka, nipo tu hapo, nifungua mlango nikakaa hapo kwanza kwenye kiti naanza kutafakari.